Nafurahi sana kujumuika nawe. Unajua jana kulikuwa na maandamano nchini Kenya na Wakenya waliweza kujitokeza kwa umati. You know, unasema it's a crowd. Lakini isipokuwa crowd nasema mammoth crowd. Kuna word nzito kushinda mammoth. Mimi ndio nimesoma juzi.
Easy.
Mammoth ni mammoth. Mimi nafikiri hapana, kuna more than mammoth.
Mama ni mama. Easy.
But anyway, watu walijitokeza kwa umati na of course kupinga na kusema kwamba no, mswada huu huwezi kupita. Okay? Resist Financial Bill 2024. Okay? Occupy Parliament, that was the hashtag. Kipindi hiki tunasema kwamba vijana waliweza kujitokeza kwa umati na kusema kwamba we are taking over. Sawa? Na kuna vijana tofauti ambao wameweza kuwa very vocal na waliweza kunukuliwa katika mitandao ya kijamii na of course kwenye runinga all over. One is Anini.
Hi guys.
Anini, na Anini, mbona sikusikii?
Oh, pole.
Sikusikii sauti yako. Hebu
Ni maandamano.
hebu ongea tena.
Hi.
Tumekusikia.
Haya.
Ati.
Ni maandamano ndio maana sina sauti.
Hebu piga kifua kabla hujapiga tena.
Baba, stay at home. Baba, just stay at home. Ni sisi ndio tuko sasa.
Ulikuwa unamshauri.
Yeah, ametupigania for so long. Like, it's our time now. As Gen Z, we have to stand and fight. Millennials tumeona hakuna kitu mnafanya. Eh? Mnakaa tu hapo mnakaliwa. Hapana. Hebu stand up na kesho tupatane tena.
Millennials mmesema ni keyboard warriors.
Twitter warrior.
Si wote ba.
Twitter.
On Twitter. Na wengine wana support hiyo financial bill. Ai. Yeah.
Samiro.
Yes. Sisi na yeye kabisa hatuogopi, hatukuzaliwa waoga.
Tulikuona. Yako ilikuwa gani jana?
Lazima walirusha hizo tear gas zote. Ni kama baada ya kumlipukia ilikuwa ni mrokoteni msaidie, lakini tunamtetea yeye haoni, unaona? So it's a wrap manzi.
Ukamwambiaje?
Nawaambia tafadhalini, wewe unasema ati me I don't do politics, it will do you bad. So sahi I am very happy tulitoka wote regardless of tribe, party or whatever. We were there, we were seen, our voices were heard.
Unasema ile tear gas ni kama ni mint.
Ah, hiyo yani
Hukuisikia?
Iko na flavor.
hiyo iko na ka flavor, alafu kanaisha mbio hata
Yeah. Inahitaji flavor zingine.
Ni kama shisha.
ibambi. Alafu kanaisha mbio sijui mbona. Unaona? So alafu nika 2020 sasa.
Haukuifeel lakini for real.
Au kuiona?
Oh my God.
Unasema hujafanya recent purchase.
Manze mpaka research nikae inatushinda.
Zime expire.
So wa update. Huo mse wa nini, wa na scout huyo amelala kazini. But nilisikia vibaya manze, we were all there.
Ulisikia vibaya?
Tulikuwa tumechangamka. Alafu mnatoka hivi bwana. Pole sana kwa yule alipoteza kidole. Tuko pamoja lakini tunakutetea. Hospitali yako itakuwa expensive sababu yetu.
Yeah.
Of course.
Okay.
Yeah.
Nyawanga, ile English umeongea my friend pale kwa mtandao. Woo.
Hiyo ndo mimi, hiyo ndo mimi.
No, but that was, you're very fluent. I liked your confidence, and what impressed me the most ni kwamba you had read the whole thing.
Thank you.
So unajua ni nini unasema. I'm like, chick, what a minute.
For me, honestly, mimi I'm a law student. I am studying to be a lawyer. So nikisema nimesoma from page 1 hadi page last, watu wanasema, ah, yeye ni lawyer, ni obvious. I want to call upon young people. Si lazima ukuwe lawyer kusoma.
Yeah.
Si tunasomanga tweets, tunasomanga stories za TikTok, we can read anything.
Yeah.
Lazima tusome because we cannot be going to the street, tunapigana, tunatupa mawe, nini nini.
For nothing.
Ukiulizwa street interview, what are you protesting?
Exactly. Hujui. Unakuwa kama the leaders who are here now.
Please. As much as tunataka kuprotest, tunataka kutokea, tokea na wisdom, know what you're fighting for, be informed.
Exactly. Be informed. Yes.
So napenda jinsi ulivyosema. So kuna kikundi fulani ama watu fulani ambao umeweza kuwaelimisha, watu ambao, because the truth, we don't have a culture of reading.
Yeah.
No, we don't.
That's the truth.
No, we don't.
So kuna watu ambao kidogo umejaribu kuwahamasisha, umketisha chini umwambie, we sikiza, hii bili inasema hivi.
For sure. Definitely. I think it's an important conversation to have. I think tumefika a point where as young adults, me, nimegonga 20 juzi, but my peers are between maybe 19 to 24. I think tumefika an age where we are aware hii ni maisha yetu. Si ya mamangu, si ya mzazi, si ya lecturer. I think for a long time, especially Gen Zs wenye tume grow up in a comfortable environment where we are being catered for, tumejihu nini sana na wazazi wetu, tutalindwa. But then I think you reach a point where you realize Maisha ni yangu, nisipojitetea hakuna mtu ananitetea.
Yeah.
Nobody will defend you. So I'm very happy that my age mates have sat down and discovered, by the way, lazima tujipiganie, because it's unfortunate that we're in a situation where the people we trusted with our future are putting their pockets before our future.
Nini unapenda kwa bili? Ni kitu gani moja tu?
Imagine 99% of that bill mi naona kama ni two steps back, not even one steps forward, back to, because one of the members of parliament came out and said young people want internet and electricity, but they don't want to pay tax. And I think I'm speaking for myself and I'm speaking on behalf of other young people, and not even young people, Kenyans at large. I don't have a problem paying tax. Wewe kuna shida kulipa ushuru?
You
Ay,
No, I don't.
already pay taxes.
hapana.
Sijakataa. We're already paying taxes.
Kulipa ushuru ni kujitegemea.
Tayari unalipa ushuru.
Ni kujitegemea.
Eh.
Naam.
The question is, I don't think anybody is saying hatutaki kulipa tax, tunataka kila kitu bure.
No.
My question is, they are saying we want electricity, roads, internet, and we don't want to pay tax. But we are paying taxes for these things already. The issue is not the taxes, it's the lack of accountability within our system for where these taxes go to.
Yeah.
There's no way you can see heavy contrast where mtoto anaenda Brookhouse, and not that these schools are bad, but very high class schools.
It's just what you're trying to say, you pay tax lakini upate service.
Exactly.
Yeah?
Yeah.
Kwamba sawa nalipa kodi lakini vitu vinafanyika.
Balance.
Hospitali, elimu bora.
Balance.
Exactly.
Yes. Tukupatie nafasi Samiro.
Yes, sahi tayari chukua mahali kama Garissa. Population ni karibu 880,000. Lakini kwa hiyo population tayari sahi 660,000 wako classified as poor. Hii bill itafanya hiyo namba iende juu zaidi. Mkate yenyewe inatolewa kama kwa pale kwa VAT ikipanda, inatolewa kwa zero rated, one of the zero rated kwa tax, nini inaitwaje, items inakuwa sasa basic. Ikikuwa basic itaenda juu kuliko venye sasa ni juu, because mi nikikumbuka vizuri nimesikia watu wakiongelea mpaka at a time when mkate ilikuwanga 15 bob. Sasa mkate 60 bob ikiendelea.
Alafu kulikuwa na mkate nusu, nyinyi najua mjui.
Mkate nusu
Eh.
Yeah.
nini vitu kama hizo, but then such things haziko.
Samiro, una umri gani?
Na mimi kwanza wenye ametuata, mimi ni millennial.
Ay,
Mimi ni millennial.
Oops,
ay, ay, ay.
And I was there.
oops, oops, oops.
Sikujua.
And I was there. I just interact with a lot of people, but I'm happy.
Lakini you represented very well.
Jana it was not about huyu ni nani, huyu ni nani. We were all there. Unaona? Alafu mbona una tax kazi we hujaleta? Unaona? Haieleweki. You are not there for us. Ulisema you provide this and this number of jobs. Hujafanya hiyo kazi. We are doing it for us. Kama mimi, as I'm a content creator, I'm a designer. And then I work with a group of people. Unaona? Hawa wasee wote, mimi I was not fortunate enough kwenda university, but then
Na unajua digital content creators kuna kodi mnataka kulipa.
20% 20% is too much already, unaona?
Yes. Na sasa hiyo labda unapata job ya 50,000.
Alafu exactly 20% ni pesa ngapi?
And the thing about content creation, salaries, hakuna ile security, house allowance, NH,
Yeah.
Hakuna hiyo.
hiyo ni content yako.
Hakuna hiyo. Unaona, so struggle ulete hiyo yote.
Na pesa hiyo, pesa hizo unalipwa after 2 months. By the way, we need a conversation.
Unaambiwa ungoje.
We need a conversation, by the way, na pia agencies about how they pay content
Yes. Exactly.
Creators.
creators.
Yeah.
Yeah.
Content creation is a work, is a job as well.
It's a job.
So like a whole career.
It's a job.
People depend on it.
Na vijana wengi, and this is what I was saying, kwamba vijana wengi are depressed.
Yeah.
Wanakunywa pombe, wanatumia mihadarati
The situation is bad.
Hadi hawezi afford hiyo pombe sasa.
because
Aye, sasa ati eh.
just a minute, kwa sababu kwanza kuna dhana that you are a celebrity. You need to stay in a certain place, look a certain way, drive a certain car.
Exactly. Exactly.
So kuna pressure ya mimi ni celebrity.
Juu unaona kila mahali.
Yeah. So ikikuwa hivyo, content creator mnataka pata hii pesa wapi? Agencies, they need to pay content creators deposit before they start the work.
Yeah.
Exactly.
We move on swiftly.
Because kama mimi, I think I'm one of the fortunate guys kutoka kwa content creation wenye tunalipwa. So mimi as a result, nikimaliza shule sikuweza kwenda uni, but then through my content creation I've done so much I can go back to university. But then I have people wenye wameenda shule and everything, after kwenda shule hawakuweza kupata job. Wao ndo wasee mimi na work now because my papers must be handled well. Na juu Nyawanga yuko na ni rafiki yangu, namwambia niaje, do this and this for me, I must pay Nyawanga. So kama we are doing this for ourselves, why must you tax kitu wewe mwenyewe hujaanzisha? You don't know how we do it, you don't provide anything. Ukienda kushoot town unasumbuliwa. Unaona, we just want security, because kama jana the police were not necessary kabisa, hapo wanafaa kukuja.
Watu walikuwa wanatembea for good, for Christ's sake.
And for once it was done differently.
It was different.
Kwamba kulikuwa kuna vita.
No, nothing was vandalized.
Yeah.
Unajua huwezi kutoa town simu yako hivi.
Exactly. Jana iPhones zilikuwa kila mahali.
Kila pahali.
Jana mimi na yangu 13 Pro Max na bado haijaibiwa. So wezi ni akina nani?
Mtu wa baba.
Ukisema 13 Pro Max will give them more reason ya
Wezi ni akina nani?
Ngoja, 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 ngoja.
kututax. Hata usiwaambie because walituita mkutano.
Anini? Ati yako ni 13 ngoa?
Sikiza. Unaona hii simu? Hii simu ndo timu yangu yote. I make
Yeah.
Yeah.
content here, I edit here, I master this
That's your job.
Exactly.
phone.
Yeah.
Alafu mnakataa kutulipa.
Okay.
Alafu unakuja kutax. What do you mean ati, oh, you're going to tax us for posting on YouTube? Ruto, YouTube ni ya nani? Sisi tukipost hapo content tunaumiza nani? We're just trying to find our living for ourselves because hujatengeneza employment anywhere, no jobs anywhere.
Nothing. Yeah.
Tukijitafutia unatutax yawa. Baba, baba ingia, baba please, baba the
And part of this initiative, I think, is very youth. It's not youth focused, yani, because as much as tumeambiwa tutaletewa kazi, I think as the youth, hiyo ni the main thing tunavote on.
Yeah.
We don't care.
Yeah.
I think we have gotten past this generation of mimi ni Mjaka, we ni Mkikuyu. We just want someone that will secure our future.
Si hatutaki kujua. Yeah.
Lakini tukiambiwa tutaleta kazi and then within the next years, okay, hakuna kazi hapa, labda muende majuu. But as much as we are being given the initiative to go majuu, tunaleta foreign investors encouraging to settle in Kenya. Me, if you ask me, we are selling so much of Kenya that we are becoming strangers to it.
Yeah.
And that's where we are, and it is a very scary time to be a young person.
Exactly.
Me already nimesikia bei ya curtains. Curtains pekee.
Curtains.
Nimekata kutoka kwa mamangu. Labda nitolewe na chief. Lakini nikifika 25 years.
Exactly. Hata kwa mamako utataxiwa 300 per month.
Utataka independence yako.
Oh my God.
Yeah.
Kweli.
Yeah. Anini? Una umri gani?
Yes.
Kila mtu nani amebana miaka yake lakini acha tumuache.
Sijabana, mi siogopi. Mi I'm 29.
Okay.
Oh.
Mi ni millennial.
I am 10 years younger.
Millennium young. Okay.
I'm 10 years younger. I'm 19.
Wow.
Me, I'm 20.
Okay, 19, 20,
Na sisi ndo
Yeah.
29.
tunatoka. Sisi ndo tunawa represent you 35-year-olds.
Okay.
You people who don't want to come out and like
Wenyewe walikuwa
Na msiseme
fight for your life.
wanatuangalia kama clowns jana.
magoti ni weak. Tokea.
Magoti week 35 years.
Hey, tebu tokea.
Kwani chakula pia ni mbaya hivyo kama serikali yetu?
My sister, when I was your age, I thought 35 was old. Sijali utafika hapo pia. So, Anini, msichana wa miaka 19, umetoa wapi ujasiri huu kuingia mtaani? Of course, wewe ni mtoto wangapi katika familia?
Firstborn.
First born. Mko wangapi kwa familia yenu?
Yeah. Tuko watatu.
Okay.
Three sisters. So I've been like taking the lead my whole life. I had to take the initiative to like come and represent people.
Was it? Oh, okay. Mzazi yoyote ataogopa mtoto wake kuingia mjini na kwenda maandamano kwa sababu tuweza kushuhudia unapofika katika maandamano huwa kuna vipulizi,
Naam.
Uh-huh.
okay, kuna vilipuzi, samani.
Naam.
Kiswahili ugonga mwamba pia, whatever, tear gas.
Toa machozi.
Naam. Vitu machozi.
Vitu machozi.
Hizo.
Hey, okay, this is Swahili radio, however, so anyway, kuna tear gas, kuna msongamano wa watu, kuna wizi, yani it's not safe. Yeah.
Yeah.
So uliposema kwamba I am doing this, dad and mom, walisemaje?
Acha nikwambie, fun fact, my dad led a revolution in Russia when he was 19 as well. He was representing black people there because alikuwa anafanya medicine and there weren't many black people, there were like 6 or 5. So shout out to you, Dad. Like, wewe ndio umenijenga hivi. My mom has never been afraid to address anything. So like,
Mama naye anafanya nini?
ati?
Mama.
My mom is a businesswoman.
Okay.
Yeah. So like, her courage somehow like came to me as well. Growing up, sijai kuwa ati, oh, sitasema, sitasema, nitasema. Na nitasema tena. So yeah.
Okay. Are you a rebel?
Not really. I don't think I am, but like, I just did this because, hey, ningekaa chini. Imagine sasa if we didn't do that yesterday. Utakuwa unatuma 140 bob. 40 bob. That's crazy. I just had to show up.
So waliku encourage wakasema go.
Yeah. They were like, stay safe. Oh, even my sisters wanted to come. Like, everyone was in it. So yeah, very supportive. Thank you.
Okay.
I love you guys.
Okay. Our 20-year-old girl?
Sikuambia mamangu.
Yeah.
She's
Hey,
Angekubali.
here. She said she, because platform yenye mi natumia is Light Art Club.
Nyawanga.
It's our youth platform that we try hard to educate and spread positivity.
Yes. Yes.
So aliona the video that we made after, when nilifika home, Nyawanga, you went to town. My mom is a very small lady, 5 foot, kamzungu kadogo. She's such a small lady. You know what I mean?
Oh.
So nikamwambia, I went.
Ati kamzungu kadogo.
But I think she was happy.
Mom, sorry, no pun intended.
No, she's lovely, and because I am an only child of a single parent, ni sisi wawili, so her life in a
Yeah.
Yenyewe hata mi I'll panic.
sense ni mimi.
Yeah.
My baby.
You know what I mean?
Yeah.
But in that sense, maybe she's not aware amenilea to be very independent, and the thing that I went through to reach the point where I am taught me that it is me, this life is mine. That's why I emphasize so strongly on that. And I think, imagine ni sifa tu yangu from as early as lower primary, watoto wakibuliwa, I was the one to time for them. I remember my Kiswahili teacher in class 6 told me, "Nyawanga, you're not a human rights activist, you're a student." Nikasema, and if I am, nikiamua. So I think it's in my nature and it's been ingrained in me by my family to defend people and defend what's right.
Yeah.
And I am very grateful to my family and I'm very grateful to God that alinipea hii talent ya kuongea, and he gave me courage and he gave me wisdom. And I am aware that it is a gift that not everybody has. So kama huna nguvu ya kujitetea, acha nikutetee as of now, as I encourage you to gain that strength for yourself.
Yeah, tuko hapo.
But not every day, every day nikutetee.
Okay.
Pia sisi tuji, unajua.
Kweli.
Yeah, you show up for yourself.
Yeah, okay. Jana tuliweka historia, by the way. Maanake hakuna kiongozi wa kisiasa ambaye aliweza kuita maandamano haya na watu walijitokeza, like the Senator Edwin Sifuna akisema kwamba there'll be a time there'll be no Sifuna, Raila or Orengo, anyone or kutoka the political spectrum kusema kwamba tokeni, kujeni, kwa sababu wameita.
Yeah. Yeah.
Ni wananchi wenyewe walijiunga katika mitandao ya kijamii mbalimbali na kwenda kwenye ground.
Mm-hmm.
Samiro, tukimalizia. No, we are coming back after habari.
Oh, yeah.
Yes, Samiro.
Mimi kusema ukweli, mi nafurahia sana because sababu ya exposure na content creation, I've been able to interact with people like Nyawanga, and the information I gathered mainly ni we know so much na inauma sana tukipimwa, sababu tunajua hata maandamano yenyewe it's a civic right, unaona.
Yeah.
Lakini sasa kuna mpaka MP anajitokeza, sijui someone Ruku anasema
Yeah.
You need a permit.
tunafaa, we need a permit kuandamana. What do you mean tunafaa kuomba ruhusa kujiexpress? It doesn't make sense. Na mi nafurahia sababu they come from a different background, I come from a different background. We've not had it so bad nini so well growing up.
Mm-hmm.
Tumeteseka kidogo, lakini tumekuwa na joy all the way. Mi nimelearn sana. Mi ni wa Eastlands, but then juu ya exposure napenda nikiongea na rafiki zangu from Eastlands, mi ni wa Maringo. Wakiona kitu kama hii wanaona, hey, there's a way of doing things right. Unaona, there's a way tunaweza fanya vitu bila watu kuibiwa and everything, because huku crime is bliss, tuwezi danganya.
Yeah.
But then jana it was so beautiful, unaona, wanakuja, yani tunajiexpress, tunaongea, hakuna mtu aliumia.
Very.
And then mimi tu mwenyewe sijazoea tu kunyamaza. Hii content creation hata kwanza mi nasemanga hii ndio inani controlling. Mi ningeachiliwa tu vizuri bila hii content creation. Sisi ni wale, by the way, kuongea haiwezi tushinda, unaona. And me, I'll say it as it is. I'll always say it as it is. Na kama si hizi, because jana kulikuwa na threats mob sana ati, oh, you guys mnaenda huko, nyinyi ni content creators, you'll be cancelled. But then imagine kama umambo
By the way, kulikuwa na hilo swala kwamba sasa nani who you want to
Yeah.
nani ata, nobody will
associate?
Oh my God.
With a brand.
want to work with you, unaona.
Yes.
Lakini sasa tunasema
Did it scare you? Samiro, kwanza wewe.
it scared me, lakini sasa siwezi kufa muoga.
Umefanya kazi na brands tofauti, of course.
A lot of them, unaona.
Yes. Yeah.
Lakini tena mimi sikuzaliwa muoga. After nilifurahia sana, nilifika huko nikapata na kina Nyawanga. Mi nikasema wase, it's party time.
Yeah.
It's party time. Na pia kulikuwa na wase wengi huko. Unaona, if hizi kitu ikipass, brand zenyewe kusukuma vitu kama zimepanda bei itakuwa ngumu zaidi, because kazi yetu sisi ni literally kuambia mtu usinunue hii, hii ingine ndio mzuri. But then tutawaconvince aje kama bei zimepanda? Because a lot of these things zitakuwa luxury. Zitakuwa luxury na watu kama vitu zitakuwa luxury, uta have to prioritize to what you'll be able to afford. We don't want that. We want things hata ziende lower. We ukitaka we amend and everything, but then we will be back tomorrow, bado Thursday. Tunaanza tena from the top, hatuendelei.
Don't amend, reject.
Yeah, exactly.
Akatweet. Alikuwa amenyamaza, guys are wondering, but where's Raila Odinga? Yeah?
Raila should not step foot out of his house.
Okay.
He has done so much. Tangu like sijui the late 70s, 80s, bado tu alikuwa vocal. What do you mean sir arudi tena kwa street na ako like almost 80 now? Hapana, baba, we can represent you. We're here na tutakuwa hapo hadi kesho.
Thursday it is.
Okay. Ushawahi kuwa expelled? Sorry, maybe I'm going personal.
Well, no.
Nini ushawahi kuwa expelled ama suspended from school?
Okay. Yeah. Twice. I'm not ashamed to say because the first time, okay, I was suspended on from fourth third term.
Yeah. Ndio maana nilikuuliza hiyo rembo.
Hapana, si stories za kukua. Like in school, something happened. Then my dad was not having it because I was being suspended over the phone. Akauliza principal, "Ai, kwani are you illiterate? Uliingia aje kwa hiyo kiti?" Because you know there's a way you do things. Hata kama mtu ame wrong someone, there's a way you do things.
Kuna process. Okay.
Kama sisi the way tulijitokeza jana, no businesses were harmed. Hey, we're gonna do it again tomorrow.
So ulikuwa expelled why?
Well, nilichapa mtu na rag. A prefect.
Ya kwanza na ya pili?
Ya pili ni juu babangu aliongea vibaya sana nikafukuzwa.
Mtu na baba.
Tulifukuzwa sasa wote, so yeah.
We, hii nyumba inakalikaga.
Yeah.
Daddy na because mom ni kama ametulia.
Tuko sawa. Mom kwanza ndio hajatulia. Mom najua unasikia. Margaret, we know you. We know you. Anyway, it wasn't a team.
Maggie.
Maggie.
Magi Magi.
Hey, Maggie bwana. You know, hata wewe unajua hujatulia. It's because nilisuspendiwa juu the prefect alikuwa anasema sijaosha and I had cleaned. Unaona sasa hivi ndio hata nilienda tu maandamano. We have done everything that we were supposed to do na bado. You get? I was like, I've cleaned. Maji bado haijakauka. She's like, no, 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 no. You're abusing your power. Winfred. Nilikuchapa. Nilichukua rag wet nikamwambia, oh, hii rag akapo ananiambia ati chukua hiyo rag. Hiyo wet yenye umekanyanga. Ha? Nilichukua nikamgonga nayo.
Are you violent?
I'm not violent, but I will fight for myself. Nitajitokeza, nitajipigania haki. Mimi si millennial, I will talk my stuff. Nitasema venye iko.
Okay.
Yes.
School life, were you ever expelled?
I was never expelled because I come,
What kind of student were you?
of course, nilikuwa tu msumbufu anyway. But then I came from a single parent family. My mama aliniambia tu, wewe fanya hivi.
Mtoto wangapi?
Last born.
Okay. Mko wangapi?
Tuko wa sita.
Okay.
But then mamangu alinipatia ushauri moja, akaniambia hauna baba, fanya hivi. Mimi nikipata kwa makosa na watu wako na parents wote ama tuna watu wengine wataenda kutetea. Na mamangu si joka, she means what she says.
Okay. Yeah.
Na mimi niko kwa siblings wangu, I feel like mimi niko copy paste ya mother. Mom is just as loud. Mama alikuwa anajiongea hata kwa meeting za family.
Disciplinarian.
Yeye ni strict disciplinarian. Ndio raise mtoto Eastlands na atoke kama hajaivuta bangi, akunywi pombe and everything. Si tunamuita Otero bila gani. Unaona?
Achezi. Na unajua kuna dhana fulani ya single mothers that they raise indisciplined children.
Ai, mama yangu alikuwa hatari. Yes. Very.
So it's very nice to hear that about your mom.
Yeah. So mimi nilikuwa nasumbua, lakini nilikuwa nasumbua peke yangu. Au nipata tumeenda kufanya kusumbua, lakini ati niko na watu, no, I'll do it by myself.
Ndio.
Ndio kwa maana jana nilikuwa na free will ya mimi hii kitu na nibo mimi personally. Na mimi siogopi, mkitaka kuni cancel mazee mni cancel, because people will talk. Ufanye usipofanya, people will still talk.
Inasaidia pia wafanye biashara. Sio ati nini, pia ni wafanye biashara.
Kabisa. Kabisa.
Tunatetea our employer.
Kwani wafanye biashara ni akina nani? Sisi sisi.
Hey.
Yeah.
Pia mimi nilifukuzwa once.
Wewe ulikuwa student Yaani mzuri hapa ni Samiro. Samiro hajafukuzwa.
Hey,
Kazi mzuri, mimi nilipewa kwa mwalimu akaambiwa huyu kijana ni wa Maringo. Maringo ilikuwa notorious those times. Unaona?
Kwa wizi.
Crime sababu huko ndo pale kuna kina Edward Shimoli and everybody.
Okay.
So mamako kama hayuko rada na wewe sana, unapotea virahisi sana.
Yeah.
Lakini mimi nilipeana kwa discipline master, sikupeana kwa administration. Nikaambiwa, akasema we want a man.
Yes.
Hata grade ni bright, akitaka kusoma atasoma, lakini tupe mwanaume. Mwalimu akaniambia, I know you're not a good boy. Fanya hivi, we pretend itakuja. Unaona? And that's how I survived through high school. Unaona? Sababu wewe ni kijana tu wa kawaida, mpira and everything, you're exposed to so much. So it's very easy to pick up those funny funny traits.
Okay.
Lakini mimi nilipeana, akasema huyu piga. Unaona? Na mimi ilinisaidia, big up to the best.
Chapa. Ilikuwa piga machapa.
Piga.
We.
Piga. Mimi naye Ofafa Jericho watu walisoma na mimi, they know me very well.
Kanyaga.
Mimi nilikuwa oje.
Ah, wow.
Unaona? Yaani umekuwa tu shule wewe udiscipliniwe, na imenisaidia sana as a man.
Okay. Ehe. Nyawanga?
I went through a suspension in high school, but my suspension, I can't say it was maybe as honorable as Anini's. Kenye nitasema is I was young and I learned. And I learned. And hiyo kitu ilinibadilishia maisha in the best way, because the life I was living up to that point, okay, I had gone through a lot. I had just lost my dad. There's vitu mob, vitu mob.
I'm sorry.
So I think I lashed out.
Yeah.
But I think it was extremely impactful for me because I was given forgiveness, and not just by my parents in my school. Nilielewa that to be young is to make mistakes and ni kujiforgive.
And to learn.
Exactly. And I'm very grateful for the support I also got from my own family, because me, I know I grew up in a strict household, don't get me wrong, but it was up to that one for when in two. And I am very grateful for my older cousins, three girls. I call them my older sisters, especially mmoja in specific, anaitwa Kadzo. Kadzo did all the bad things. Ndio by the time nifike nizifanye, nobody shocked. But at the same time, these are the people who taught me to stand up for myself and be the person I am. And I don't think I would have been the same without those experiences.
Okay. Hivi majuzi tumeweza kuwa na maombi ya kitaifa na I think theme ilikuwa ni hope. Okay. Yesterday, yes, yesterday, rais alikuwa anaongoza, rather trending, ikisemekana kwamba Ruto listens. Okay? Ruto listens. That was the hashtag trending at number 1 at 10 o'clock in the morning. Na kuona vijana wengi sana ya kwa barabara ni ishara kwamba vijana hawa hawana kazi na they have all the time. We are coming out.
Yeah.
Okay? Do you think Ruto listens?
To what? Maybe to the wrong things, not to us.
Anini?
Because, like, why would you present a bill that's not favorable for any Kenyan? Any Kenyan. They're saying, Ati, we pay the taxes, then after a while we're going to be better. The countries that are doing that are earning just as much as they're being taxed. So why are you doing this? If he listens, acha asikize, kaa atasikize hii hapa, reject, do not amend. Hakuna kuamend. Muanze tena upya. Ama tutajitokeza na sasa itakuwa State House.
Huh?
Yep.
And you're not threatening.
I'm not threatening. I'm just telling you that we, as Gen Z, as millennials, everyone who's fed up with what they're going through right now, we will come until you listen. We will make you listen. Because we are your people, you are our leader, we elected you. Why wouldn't you do things the way we want them?
Okay.
Yeah.
Personally, I think if Ruto listens, it must be very boring music to him.
Hey, for real.
Ngoma poa utadance, lakini unasikia ngoma alafu unatumia polisi watufukuze.
Aye.
That's not music to you. If anything, wewe ndio unafaa kuwa kwa press release, ita hand pick people, sema haya kujeni tuongee, put up a conversation. Lakini saa hii si kama zile zingine, sababu watu walikuwa wanaandamana alafu unachukua the leader kidogo, mnasiaya tulieni, tumeelewana, unaona. But then saa hii sio hivyo. If he's listening, he's not doing it the right way. Kama utatusikiza, wacha tuongee, tuseme kila kitu yenye inatusumbua. After you can act on that. Lakini ya kutuma polisi kwa wasee wenye very harmless wamekuja, in fact wao walikuwanga wasichana, hizi zile demo za kawaida, but then
Yeah.
Anini, unataka
Ruto ako hapa ana
it's not the way.
kusema nini?
Ruto is making buddies.
Rais Ruto.
Ruto, if you're hearing this,
Rais.
Very unlikely. Hey,
you're getting buddies out here and you're making us activists.
Wasichana warembo.
Tunafaa kuwa Instagram, tukipiga picha, tukidance, on TikTok, dance kudonjo.
buddies, hebu mwambie buddies.
Wewe unafanya tu ndio tumebeba banners yao. Hey, like sitieti, 'cause like nitatokea, we will be there even tomorrow. But like, hey, yani, what's so hard about having a government that is for the people, by the people, and you know that thing about government. So like, yeah, just toe the line, please.
Umesomea nini?
Okay, I'm doing film. I'm just very intellectual.
Oh.
I get that from my dad. Shout out to you.
But do you say? Yes,
I cannot genuinely from Nyawanga,
Nyawanga. Jina yako lakini ni ngumu. Ati unaitwa Nyawanga nani?
Nyawanga
Inindu, or War.
Wacha tuone gani itakuwa rahisi. Nyawanga?
Inundo.
Inindu.
Inundufu.
Nikikwambia it's spelled with a BH tutaharibu sana.
You lie.
Tuseme tu Owuor.
Wezi bika nini?
There's a B in Inindu.
Hallelujah.
Okay.
Usijali.
Hey, Isaac.
Okay, sorry. Okay. Nyawanga.
If our current leaders, the MPs, the governors, the senators, by and large are a representation of whether Ruto listens to us, I will have to genuinely say no.
Ndio.
For I think they have trivialized this finance bill for Gen Z wamejam story ya pombe. I hate that mentality, mindset that tumejam story ya pombe.
Yeah.
In fact, that was the last thing I thought about. And then for MP, Mr. Reuben Kiborek, he came out and said that now we have scrapped the things Kenyans were unhappy with, which was bread and diapers. So tuendelee na bill. We don't want to scrap bread and diapers. Hiyo bill yote iende home.
Yeah.
Iende home to rewrite, to restructure, we hit it again. But for them to say that Kenya tulijali tu ni pombe, pombe, diapers na mkate, now you should be happy.
Mnataka public participation.
It says a lot about who you think we are. For our politicians to wake up every morning kuamua kutudanganya, you think that the youth of your country are very unintelligent and gullible.
Yeah.
You should be very concerned that your future generations are as unintelligent as you think we are. But this, it's not a threat, it's not a warning, it's just you should be aware that we are smarter, stronger, and braver than you are.
Okay.
And it's not even about tribe.
Yeah.
Because tuko
Hakuna tribe.
It's no longer about tribe, by the way.
wote. It's no longer about tribe.
Yaani ukishuhudia maandamano ya jana, ilikuwa ni we are together, we are a nation.
Tunaumia wote. Yes.
Yeah.
Okay. Naomba kumaliza, lakini kabla ya kumaliza labda unipatie experience yako Anini. Were you afraid at some point ukiona tear gas zikirushwa, watu wakikimbia? Because of course watu wakikimbia, we all get scared. What was your experience ya ukweli ya kweli on the ground?
Okay, kwa ground.
Yes.
Kwa ground nilienda na timu yangu Wagwan Nairobi. Shout out to you guys. If you want to follow us on Instagram.
Mademu wangapi?
Si wasichana peke yake, we were Amy, Ruby, me, Nerima, and like two other people of staff. So 7 people hivyo roughly, and akina Abashora. Guys, we did it. Like, we were there for each other. Mtu akitaka hii tunasaidiana ni nini. So I wasn't really scared per se, but I was fearing for my life because these policemen were brutal. Like, haikuwa ati oh pole pole ni nini. We were running, but oh my God, you know who saved us? The restaurants in town.
Oh.
Akina Java, Big
Java, Kimathi,
Yeah.
Square.
Na wakufunga?
Kilimanjaro.
Walikuwa wanafunga, but if you
They were bringing us in.
Yeah.
knock, they open. Big Square, yeah, 680. That's where I was hiding out.
Wow.
Yes. Shout out to them as well. So many people were afraid to come.
This is different, eh? Maanake kwa kawaida kukiwa na maandamano biashara
Wanafunga.
Hey, zinafunga.
town is a no go zone, hakuna biashara inaendelea.
Yeah.
Wanajua if we don't say anything, hii bill ikipass hivi hakutakuwa na hiyo biashara. Angalia Safaricom anasema anataka kutoka Kenya, Coca-Cola as well. Who is going to invest in the country? Like, be so for real. Kesho kama uko na plan za kutokea. Last time everyone in my nini comments za TikTok, people are saying enda huko uliwe, nilikufa. Nilikufa.
Wezi.
Unakufa nini na hakuna tribal, hakuna watu wamelipwa wakuje wapigane.
Unajua, usimlaumu mtu anayesema hivyo because ndio imekuwa order of the day.
Yes, but unajua sisi ndo tuko on top, Gen Z, and we are not violent like that.
Yeah.
We're just fighting for our rights. It is constitutional, it is right. Hakuna mtu tuliumiza, no business was hurt. So yeah, shout out to everyone who came.
Okay.
We love you, we appreciate you, and like, yeah, just keep fighting for your rights.
Samira.
For me, jana, the scariest part about the maandamano jana ilikuwa my sisters were there.
Oh no.
Wote watatu.
Yvonne Kisa, by the way.
Even Afro Street, yeah.
Yes.
Manze nilikuwa naogopa tu juu ya hiyo. Sasa ile walirudi kwa duka, it was game on.
Wait, wait. Yvonne Afro Street ama Yvonne Kisa?
Afro Street.
Oh.
Yes.
Okay.
Oh, hiyo ndio ilikuwa inaniogopesha.
Oh.
My three sisters were there. Unajua tukipoteza wasichana wetu, man, I am ruined.
Hey, hapana.
Sijui.
Eh.
So mimi nilikuwa hapo kwanza, wakafanya yao kidogo, wakarudi kwa duka. Wenye walirudi kwa duka sasa nikapatana na my fellow influencers kina Julius Fololo TV, Chris Baby, Useful Idiot. Hawa sasa niliwaambia guys, hapa ni everyone for themselves. My family is safe. Hiyo ikishafanyika na wenye tuliingia pale sasa, at least nilikuwa na feel finally na participate because you are one of the people wenye walicriticiziwa because tulifanya content in the middle of maandamano. Watu wakasema, oh, nyinyi mmeenda huko mna divert attention ya watu nini nini, lakini mtu anateta ako home. Unaona? Juu mimi naye mimi kama umegrow karibu na mimi, mimi nilikuwa one of those daring kids. Mimi pali kamenuka ndo mimi nataka kuingia hapo katikati, unaona? So mimi hakuna time yote uoga ilinikuta.
Now that Yvonne Afro Street umenifahamisha ni dada yako. Mbona hujakuja na kitenge?
Kinyozi ajinyoi.
Napenda family unity yenu. Nilishamuhost, by the way.
Asante sana.
Yeah, she's an amazing woman. Yes, darling.
I think mimi kwangu, I don't think the fear hits you until uone mambo live. You know what I mean? Like, Maandamano, it's the first time that I've ever been live in such a thing. Huwa naziona on TV and they look bad.
Yeah.
But it didn't hit me until tukiingia tao.
Mawe. Mawe.
At first, it seemed kidogo calm where I was. Then you start feeling you're being washed out. Washed. You feel it before you smell and you
Yeah.
Experience, yeah.
cough. So tear gas ilikuwa ishalipuka and you see the violence in which, and I think it's one thing I've not ever fully understood, our police force exacts on us and innocent protesters.
Yeah.
It's absolutely ridiculous and unreasonable. There is actually some level of security supposed to be accorded to protesters by the government, so long as they're exercising their right within a legal way.
Yeah.
That was not done in any way, and time and time again, we are seeing the same thing. Our constitutional rights are being thrown out the window left, right, and silly because there's an assumption that we don't read.
Yeah.
The amendment of the new constitution, as a lawyer, Paul mi napenda article 10, Article 12. I think the most powerful article of the Kenyan constitution is the first line, Article 1, 1.
Yeah.
All sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this constitution. Ni sisi, we are aware of that.
Okay.
But outside there, our constitution, which I think is a fantastic work of art, is being thrown out the window. And as a lawyer and as a young Kenyan, it is very sad to watch.
Off air mlikuwa mnasema kwamba kijana ambaye anaishi mashinani anahisi ni kwamba ametengwa.
No.
Why would you say that?
Okay, my take on this would be what youth wa mashinani watatupata aje, watajua aje what's happening.
Nini? Ndio. Ndio. Kwa sababu hana okay.
Mainstream media. You get kama we, what you've done is really great.
Yeah.
Thank you for inviting us. Kwa sasa watasikia kwa redio waseme, kuna kitu inafanyika, kuna Gen Z huko wanatufightia maisha zetu.
Vijana.
So now I would like to urge every single mainstream like media person afanye tu part yake, atafute mtu mwenye ni activist ama nini, aende ongelele, like just make it known that young people are outside, young people are doing the best for you guys, like you get it. Hata wao wakae wakijua they are not left out. Pia nyinyi mnaweza tokea, si ati sisi tunatoka hapo nje ya parliament. You can just like mjipange, mjue venye mtatokea pia nyinyi, just fight for your rights.
Kuna swali hukunijibu by the way, taking you back in time. Ukisema ulipoona tweet ya Raila, how did you feel?
Oh my God, I was in my Uber going home. Oh my God, I went feral. I was like, yani, growing up, acha nikwambie story, don't tell anyone though.
Okay.
So basically, my dad is the biggest fanatic of Raila. Like my dad loves politics. So growing up, every time, and again, nilikuwa nasikia tu Agwambo, Agwambo, Agwambo. Hey, so miko tu ni, hey, Raila. Alafu 2017, that slogan ya Raila TB, TB.
TV.
Tulienda Black Forest House. Tukatengeneza keki, babangu akaenda akasema acha niandike vitu zitaandikwa hapo. Ikakuja imeandikwa TB. I saw that and it was his profile picture from 2017 16 hapo hadi sijui juzi after aende conference ya Guy. Dad, hey, you're the reason Agwambo posted me yesterday. Wewe ndo umenifanyia hii
Manifest.
Oh.
mambo. Asante sana. And Agwambo, if you're hearing this, tafadhali, if you cannot pull up, please help us to pull up for you guys. Utusaidie ndo tusichapwe tena na tear gas. That thing is not funny.
It's not.
Hey, jana nilikunywa tear gas. Hata sikuamini. Like, my dad was calling me, uko sawa? Uko sawa?
Na mnataka flavor.
Mtuweke flavor.
Eh.
Mnataka tear gas lakini kuna flavor.
Iko na flavor
Eh.
Hiyo ndio mna demand.
at least.
Tear gas hatujakataa.
Kitu moja watu wajui, Gen Z specifically, they want what they want.
Flavor gani best?
Gen Z, by the way, achana
Is that a good thing? Because you know you cannot say it's either my way or the highway. Yeah.
because our way proves to be the right way, sababu yeye kitu mnafanya haisaidii mtu yeyote. It has not been helping over the years. Sasa Gen Z ni what, by the way, ukiandika Gen Z kazi, yeye kama mwambia 2 hours, hiyo overtime ni wewe bana, utapambana na venye utafanya. So right now people are fed up.
Okay.
Wewe fanya kitu si ndo tunakuambia, because this is the right way.
Okay.
Ukishapatia sheria, stick to what you said.
Tunamaliza. Samira, nakuuliza sasa hivi nikupatia nafasi because Radio Jambo inasikilizwa tena na watu wengi zaidi ya milioni 1, kwa 1 hour.
No. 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 Yes.
Na ni stesheni ya kitaifa.
No.
Tumetanda sehemu kaunti tofauti. Sasa hivi nakupatia nafasi ya kuweza kuzungumza na rais.
No.
Unamwambia nini?
Hata tutaki direct jobs, just build capacity. Build capacity. Hiyo tu ndio tunauliza, because finally we fought for ourselves. Tumeweza kupata njia za kujipatia kazi. Tusaidie tu kuchunga na umake sure pia tukifanya kitu tuko safe, because Some of us, kulingana hata kazi tunafanya, maybe kuna stereotyping, unaona? Sababu mimi nikitembea na hii manywele yangu, hii is just part of my content.
Hebu tuone, toa kofia tuone.
This is just part of my content, unaona?
Yeah.
Sometimes hata nafaa kuretouch, but then since I'm supposed to shoot, nitakaa nayo ndio nikienda kushoot nisihave tena kuharibu niko nime waste pesa. Just build capacity, that's what you want. Make sure things ni safe, alafu don't tax what you've not created, because hii si kazi yako.
Yeah.
Wewe unataka YouTube, ati watu wakifanya YouTube, wewe tutume vitu ziende sijui KFCB i-review content, alafu ndo tutume to post. How long will that take? Kuna deadlines supposed to be met za client and everything. Wewe unataka ati ziende zirudi. Make sure tuko na tu space. Kama umeshindwa kufanya, we just build capacity, make sure security iko sawa, tukishoot town watu wapiti na simu zetu. That's all we want. Kama umeshindwa kufanya hiyo, build capacity, make sure security iko sawa, we will be good by ourselves.
Okay. Anini?
Okay, what I want to say is, in the most respectful way, kindly consider Kenyans. Common mwananchi ndo alikupatia hiyo kazi, right? Like, please, from the bottom of my heart. Like, just try and like to consider. Stop flying around, bwana. Where are you going? Hey, where are you going?
Stay with us, eh?
Airport haishi.
Stay with us. We love you. Come. Tukae, kae in our midst. Kuja maandamano na sisi. You know we're fighting for the right thing. You know very well that hii mambo haijatoka ati yo Gen Z ati pombe peke yake yawa. Some of us don't even drink. Like, some of us don't even like indulge in that stuff.
Exactly.
We're just here because tumeona. Mimi aki nakwambia tu roho safi situmi 100 bob na 40 bob transaction. That's a lie.
Heri nitume 10-10.
That's a lie. I'm not gonna like talk about the taxing a lot, but surely just consider the common mwananchi. Because utatuhitaji 2027, utatuhitaji. Kwanza mimi sahi I'm grown na nakwambia 6 a.m. hiyo Tuesday.
Venye tulitoka, sorry, venye tulitoka haki ni siku ya kura, tunaitana online hivi, afadhali tuingie live. As I do it, I'm recording it.
Really.
Make sure you're there.
Nishabook.
Na mpost kale kadole ka ink.
Mi ndo wa kwanza hapo.
Okay.
Yes.
But you know, also, I'll call you guys out. Why? Watu vijana pia mpigangi kura.
Aya, sasa tumeona the repercussion.
But it has been happening.
Thank you.
That's very true.
Vijana
Tumeona the
That's very
hawapigi kura.
repercussion.
true.
Vijana wako kwa mitandao.
That's very true.
So really, blessing in disguise.
Hiyo hashtag ya me I don't do politics.
Yeah.
Yeah.
I me I don't do
Sipendi
Politics will do you.
politics.
Oh my God.
politics.
Ati hata tutashindwa bado. We make sure your one vote itaonyesha there's someone who does not agree na wewe mwenye anapatiwa.
Thank you. Thank you. So kura yako, by the way, hiyo kitu ya kura yako sauti yako
You have to be politically active.
Yeah.
si bure.
Si bure.
Kura yako sauti yako.
50% plus 1.
So ni vizuri katika mitandao ya kijamii you start early.
Yeah, tuna
Yeah.
Guys, chukueni wakati wa kuchukua kura, chukua kura.
encourage kila mtu. Pull up.
Siku ya kura is not a drinking day.
Yeah, you wake up, you
It's not a drinking day.
Yeah.
vote for the person that you want.
Enda uvote, alafu tena ukisha vote kuja sasa tukunywe.
Eh.
Na kama hujatuonyesha hiyo kidole iko na vote,
Hakuna cha oh.
Hakuna, hakuna.
hakuna wewe, hakuna sijui tuchange boti.
Okay.
Ah.
No,
Hakuna.
Kidole.
haukai na sisi kama hujapiga kura next time.
By the way, unajua mimi ukasirika mtu hajapiga kura.
Ai, vibaya.
Kwanza usiwahi ongea na utoe maoni. You did not make.
Afadhali tuko na different views, but just make sure you vote.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Tukimalizia Nyawanga,
I'd 1000% agree. I think I've had maybe 10 different people, and that's within a small, small circle, telling me, sasa mimi kura yangu.
nakupatia fursa kuweza kumzungumzia rais.
What I'd say, sitadi taja the exact details are in that bill. I hope you know. I would assume you know what's in them.
Yeah.
And think of it as if I, Nyawango War, mimi ni mtoto wako, namaliza shule in the next 2 years, natafuta kazi. There's no way we have a generation of young lawyers being told mtalala Jeevanjee, a generation of young doctors. Udaktari ni ngumu.
Ni ngumu.
There's people working so hard for your country, for the country you take pride in, for the country you lead. Please let these people continue to have pride to study what they are studying and pursue what they are pursuing without hope of, nasoma ndio niende majuu. We have beautiful minds in Kenya. We have some of the most brilliant youth in Kenya. The three of us are just a small representation of what's out there. Consider us as the next leaders of tomorrow. Don't throw us away. We are valuable and we need you to see that.
Okay. We done?
Kidogo tu. There's this women rep. What's her name? The one who was doing that.
Roba Gloria something.
Gloria.
Gloria Orwoba.
Aya, Gloria, this is to you. Why would you go put up a billboard to like tell everyone, oh, period shaming, period poverty, tarara, chukua hiyo pesa, peana, nunua pads, pea watu.
Ona sasa tunataxiwa na huko nyuma ya president tu una nod. You're just nodding.
Ukismile.
Like, please.
How is that necessary? Just put up a campaign. Sisi kama watu wa social media tutakuja tutapush that campaign.
Alikuwa anafinywa.
Yeah.
Hey. Hey. Unafinywa tu umekaa hapo. You are just like, yes, yes, yes.
Lakini Gloria, na rais alikuwa anafinya robo wa.
Yani. Hata sijui. Wewe ndo atuambie.
Unajua kama mtoto bad manners.
And last but not least, one sector of people we don't address.
Utuambie.
For example, you and I are in a privileged position where we, the schools we went to, we've interacted with the children of these MPs, the children of these governors.
Yeah.
Twende as young people, mkikunywa kwa keg, join mkikunywa kwa club with your friends that you know are chill.
Classmates wako wamekuja by the way.
Yeah.
Hey, umesema viwik.
But mkikaa na hao mabeshte wako, when you know your...
Au classmates wako ni wako leafy suburbs. They talk let's say,
Yeah, definitely. I came from a position of privilege and I'll never feel bad about it or deny it.
Yeah.
And therefore, my friends also come from similar positions of privilege.
Yeah.
I know friends who parents are within government. Ongea na babako. Ongea na mamako.
Just whisper in his ear.
Whisper in their ear.
Imagine people from like privileged places are also showing up. That's how you know it's bad. Like a friend of mine, her name is Leslie, Anxiety with Babe. I know you pulled up.
Mwah.
Thank you so, so much. You have almost 1 million followers on TikTok. You raised your voice for us. She does cosplay. She had no business there. She just wears clothes and dances, to look pretty. But no, alisema, like, lazima tupate haki yetu. So why would you not show up? Yeah.
Sahi hakuna kukatiana, hi, how are you? Ulienda protest?
Yeah, exactly.
Hey, ulienda protest, kama hukuenda we ishia.
Ulienda protest?
Like,
Kaa hukuenda hutaki kuambiwa hi.
Uh-uh.
Hey babe.
Una hai nini? What's that?
You look nice.
hata kwa jela, kwa hizo venye walikuwa na arrest watu, kuna buddies wengi kuja tafuta bibi.
Uh-uh. Central.
Just come to Central Police. There's so many of us there. Kesho hata mimi naona nikikuwa tu huko anyways. But guys, tokeeni. That's all we're saying.
Sio kuna t-shirt nyingine black kama ile nyingine uliosha.
Ayayaya, yangu imeandikwa hitman hapa nyuma.
Umeosha?
Stock iko.
Nakwambia, if you read Kigogo, you know the crazy thing, the whole government walitupea set books zenye ziko exactly
Tunaishi Kigogo.
Exactly. Same thing na mstahiki mea.
same thing that's happening right now. Kuenda huku ku maandamano.
Mimi nilifanya siku njema hata sijui zenyu.
Hata sasa nikwambie, kwa Kigogo there's this guy.
Tumalize.
Oh, acha tunamaliza. Kuna hao watu, like the whole structure venye iko is exactly what's happening right now.
Kanini? Yeah.
So si tuko na Mwakenya na
Yes.
Aki.
mtatuambia. Watu wananiita tunu huko. You know, and so hey, we won and we will win and it will be written down in history.
And at the end of that book, we won.
So yeah.
Mimi namaliza na ujumbe mmoja.
Naam.
Tafadhali.
Naam.
Kelele hizi zisiishe, mnakuja na oomph nini.
Haziishi.
Naam.
Vijana waanze pia kuchukua kura, waende wapige kura.
Kura. Naam.
Sawa?
Naam.
Ndio ujumbe wangu wa mwisho. Na sio ati unapiga ati kiongozi tu ni rais.
Naam.
Kuna wabunge ambapo ni story, tukianza na wabunge wacha tu.
Wachana naye.
Hatutamaliza.
Tukianza na wabunge hatutamaliza.
Hey.
Wachana naye.
Tukianza na wabunge hatutamaliza because hao ndio representation.
Au ndio wanafaa kuwa sauti yetu.
Yeah. Kwa hivyo tusianze na wabunge. Wabunge we need 2 hours.
Achana na mambo yao.
Anyway guys, thank you for coming.
Thank you.
Ujasiri mlioonyesha jana, yani kwa kweli najivunia sana. Okay?
Asante.
Ciao.